E bwana Diamond Platnumz, kama sote tunavyojua kwamba yupo karantini, au sio? Na leo ni siku ya sita yupo kule. Sasa akiwa kule ameendelea kutujuza vitu tofauti tofauti ambavyo anakuwa anavifanya kule, lakini kikubwa zaidi ambacho mimi nataka nikusanue ni kwamba Diamond kama ambavyo nimekuletea story kwamba alisema baada ya yeye kutoka au kabla hata hajatoka pale karantini, basi atatoa wimbo ambao ule wimbo unahusiana na wadada ambao ni wale wadada wa kujishebedua baada ya kuachana na wapenzi wao. Ya unakuta anafanya vitu ili kumkomoa ex wake, au sio? Ya unakuta anaposti picha kali, anaposti picha yupo nusu uchi, anaposti picha sijui akaenda wapi wapi kwenye mazingira makali. Yaani anataka kuaminisha watu kwamba kula alipo ni tofauti kabisa na kula alipotoka. Yaani watu wakasema kwamba na maana mbona Tanasha Donna Oketch hapa ndo anayeimbiwa huu wimbo, kwa sababu yeye ndo aga anafanya hayo mazingira au anawaaminisha watu kwamba kule alipo yeye ni tofauti kabisa na huko kwa Diamond. Yaani kule alipo milango za rehema zimefunguka, show ameanza kupata nyingi. Baada tu ya kuachana na Diamond, akasema kwamba wiki mbili zilizopita nimepokea simu nyingi sana kutoka kwa wasanii wakubwa duniani, au sio? Wanataka tufanye nao kolabo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ilionekana kabisa kwamba tafasiri yake ni kwamba milango za rehema Tanasha Donna Oketch zimeanza kufunguka baada tu ya yeye kuweza kutoka kwa Diamond. Unaona? Kwa hiyo Diamond Platnumz akasema kwamba ataenda kutunga wimbo special au maalum kwa ajili ya wale wadada ambao wanaonekana kujishebedua baada tu ya wao kuachana na wapenzi wao. Sasa leo Diamond kwa kutumia Insta story yake ameweza kuposti video kama ambayo unaiona hapo hivi. Ni video ambayo haina sauti by the way, lakini ameweza kuiposti. Inavyoonekana ni kwamba kule kule karantini katengeneza tayari studio. Yaani unaambiwa bwana, hawa wasanii sehemu yoyote ile ambapo yupo basi unakuta anaenda tayari na studio yake. Unajua moja kati ya story ambayo H Baba aliweza kuitrendisha kipindi kile ambapo ameimbwa kwenye ngoma ya Harmonize ambayo inaitwa Uno, au sio? Alipewa time ya kwenda kwa Harmonize. Alipoenda pale kwa Harmonize wakaanza kupanga panga pale jinsi ya kupiga show na nini, kwa sababu tayari yeye yumo kwenye ile ngoma ya Uno, alafu Harmonize anampenda sana H Baba, au sio? Kwa sababu ni legend, alafu anamheshimu kama kakake. Sasa H Baba baada ya kufika pale kwa Harmonize, sasa akaanza kukagua kagua bwana mazingira pale nyumbani. Anaenda chooni, anatoka anaenda bafuni, anatoka anaenda chumbani, anatoka sijui anaenda sebreni, anatoka sijui anaenda wapi. Sasa H Baba anasema kwamba sijui ilikuwa ni kweli, sijui tu ilikuwa ni kiki, lakini anasema kwamba H Baba chooni alipoenda alikuta studio. Yaani pale chooni pale kuna mic. Kwa hiyo unakuwa unachuchumaa, unakata kimba huku unaimba, au sio? Yaani pale chooni pale, yani mtu unaenda umechuchumaa pale, alafu kwa mbele yako kuna mic. Maana yake unakata kimba huku unaimba. Bafuni unaoga, maji yanatoka, kuna mic. Maana yake ni kwamba ukitaka unaweza ukaoga huku unaimba. Wanasema kwamba msanii kama msanii, sehemu yoyote ile ID inaweza ikaja. Kwa hiyo unaweza ukawa unakata kimba hivi, unaona kabisa ID inakuja, au sio? ID inakuja, ID inakuja. Ndio maana kuna wasanii wengine wanatoa ngoma za ajabu kweli kweli. Mtu unamkuta anaimba kuhusiana na kimba tu mwanzo mwisho. Kwa hiyo unamkuta huyo kuna studio chooni, maana yake ni kwamba aliimba huku yupo chooni. Bafuni mtu unaweza ukaimba mambo ya kuogaoga tu, yani mwanzo mwisho wimbo unahusiana na kuoga na kuoga na kuoga. Kwa maana yake huyo mtu aliimba, maana yake studio ipo bafuni. Vile vile sabreni, mtu unaweza ukawa umekaa pale sabreni, unaangalia angalia pale video au TV, au sio? Mwisho wa siku ID ikaja, unaimba pale. Bwana ni hivi na hivi na hivi na hivi, na unakuta kuna feelings zinakuja. Labda jikoni, H Baba anasema alienda mpaka jikoni kule, unapika mtu unaimba, yani kuna studio. Kwa hiyo wasanii ndo wana hiyo jadi au wana hiyo tabia kwamba sehemu yoyote ile. Ndio maana unakuta Diamond anasema kwamba hata ule wimbo wa Baila aliutunga yupo kwenye ndege, sijui anatoka South Africa, sijui anatoka wapi, lakini aliutunga yupo kwenye ndege, au sio? Vile vile ukiangalia wimbo wa kitu inaitwa Mbio ya kwa kutoka kwa Alikiba, pia na yeye alisema kwamba aliutunga huo wimbo yupo kwenye ndege.
Au sio? Kwa hiyo ni watu waga wanatembea na idea, yani sehemu yoyote ile unaweza kuwa umekaa ukasikia hata mlio wa ndege ukashangaa umetunga wimbo. Kwa hiyo wasanii ndivyo waga walivyo. Kwa hiyo sasa ninachotaka kukwambia ni kwamba Diamond yuko kule karantini, lakini akiwa kule ameonekana kuposti video ambayo inaonesha tayari kule kuna studio, au sio? Ya, kuna studio iko kule, na ile studio inavyoonekana ni kwamba anafanya kazi, yani hataki kukaa kizembe. Sehemu yoyote ile Diamond aliyopo ni kazi. Ndio maana moja kati ya interview ambayo alishawahi kufanya huyu director Ken alisema kwamba popote ambapo utatembea na Diamond basi jua kuna kazi muda wote inaweza ikatokea, au sio? Vile vile kuna interview ambayo alishafanya Liza, huyu ni producer wake, na yeye aliweza kusema kwamba popote pale ambapo utakuwa na Diamond basi jua muda wowote kazi inaweza ikatokea, yani muda wowote ni mtu wa kutafuta idea, au sio? Na ndo msanii ambavyo anatakiwa kuwa, yani msanii hatakiwi kukaa kizembe, yani muda wowote kwake ni kazi. Na ndio maana hata huko karantini ameenda, kuliko kukaa muda wote tu mnazunguka zunguka mle ndani, ni bora kukaa na kuendelea kufanya kazi, kwa sababu kwanza haumwi, au sio? Yani haumwi, hana dalili zozote, bali wamemfungia kule ili kujihakikishia kwamba ni kweli je hana, kwa sababu alikuwa pamoja na meneja wake ambaye ni Sallam SK ambaye pia amekutwa na corona, au sio? Kwa hiyo lazima amstukie, lazima amjengee mazingira ambayo ni ya kumstukia, kwa sababu alikuwa naye sehemu yoyote ile, alikuwa naye huko nje ya nchi pote ametembea naye. Kwa hiyo lazima kuna mgusano hapa na pale. Lakini pia kama alikuwa anaumwa manake kuna chafya za hapa na pale pia Diamond zilikuwa zinampata. Kwa hiyo labda kutokana na kinga yake Diamond kuwa ni kubwa, kwa sababu corona wanasema kwamba sometimes inaangalia na kinga ya mwili, au sio? Kwa hiyo kama una kinga imara manake ni kwamba haitakufanya chochote, lakini ukiwa na kinga ambayo kidogo ni ya kizembe, ndio maana unakuta inakupelekesha. Sasa yupo kule ni mzima manake, au sio? Yani mzima, hana dalili yoyote ile kwamba anaumwa corona. Kwa hiyo kuliko kukaa na kuanza tu kubogoja bogoja maneno, ni bora afanye kazi. Kwa hiyo sehemu yoyote ile ni kazi. Mle mle studio imesukwa ya nyumba ya pale karantini chap chap, then wanaingia kazini. Kama ni wimbo unatungwa, mistari inaandikwa, inaingizwa kwenye beat, beat inatengenezwa, inawezekana hata video ikatoka humo humo, au sio? Kwa sababu wasanii hawa akili zao wanazijua wenyewe. Lakini huu wimbo inavyoonekana kabisa ni maalum kwa ajili ya wanawake, yani mwanamke ambaye kama nilivyokwisha kukwambia kwamba anajionaona yeye ndo machino nini baada ya kuachana na ex wake. Nadhani huu wimbo ameutunga maalum kwa ajili ya mtu fulani, au kwa ajili kama ambavyo watu wanasema ni kwa ajili ya Tanasha Donna Oketch. Tuendelee kusubiria tuone, je, ni kweli kabisa huu wimbo kautunga kwa ajili ya Tanasha Donna Oketch au rahasha atautunga tu kwa watu wengine. Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili ujihakikishie kwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.